Katika mfumo wa kinabii, ukiona kuna mwezi wa 8, una kitu ambacho umeambatana nacho. Umenielewa eh? Mungu alimwambia Abraham, mtoto yote anapofikisha umri wa siku 8, Mungu akamwambia Abraham, siku 8 mtoto atakapofikisha wa kiume, na kwa kuwa nilifanya agano na wewe, basi itakuwa siku ya 8 lazima muingize kwenye agano. Sasa katika namba 8 haihesabiki kwamba tu ni siku 8 tu, ikiwa miaka 8, ikiwa ni mwezi wa 8, unaambatanisha na ile namba ambayo Mungu alisemesha na kumwapia Abraham kwa makusudi kuwafanya watu hao wawe watofauti, wawe na nguvu fulani wanaoweza kutembea nayo kwenye ulimwengu huu ambao uso wa wanadamu wanauona. Sasa namba 8 katika uwakilishi wake ni kuliimarisha agano kikamilifu kati ya Mungu na hao watu ambao wamekuwa watu wake. Na Mungu anapotaka kuimarisha, anaangalia kuelewa kwao na ujio wao wanapomjilia Mungu wao. Unamjiliaje Mungu ukiwa katika hali ya kutambua? Ama unamjiliaje Mungu ukiwa katika hali usiyotambua? Tunamjilia Mungu kwa namna kwamba alitutambua hata kabla hatujamtambua. Alitugundua hata kabla hatujamgundua. Akatuwekea nafasi ya kumkaribia. Kwa njia gani? Kwa njia ya upatanisho wa agano jipya ambalo lilifanywa na Yesu alipokuja hapa duniani. Sasa wakati huu ni miaka mingi imeshaondoka tangu Yesu amekuja, na agano lile bado linadumu na lina nguvu mpaka leo. Lile agano la kale na agano jipya vyote vina nguvu. Na ndio maana hata kuja kwake Yesu alikuja kwa nguvu ya agano lile lililotangulia, yani la kale, ili aje aliimarishe agano jipya liwemo ndani ya mioyo ya wanadamu. Kumbuka, lile agano la kale liliimarishwa kwa njia ya utaratibu wa sheria za Mungu ili kila mmoja azingatie kwa kuzishika kwenye ufahamu wake. Lakini agano hili la Yesu alikuja ili afanye upatanisho wa mioyo yetu na Mungu. Na ndio maana inapofika kila mwezi wa 8, Mungu anafanyaga tohara ya moyo wa mtu ili amfanyie upya na kumpa nguvu ya kutembea katika uso wa nchi, na katika ulimwengu wa roho apate kutambulikana.